Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025, juma la 4 la mwaka C, mwaka wa kanisa. Masomo yetu leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 18 hadi ya 19 na aya ya 21 hadi ya 24. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Karibuni tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifunge viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni kwa tafakari ya somo la Injili. Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Paulo Miki na wenzake 25. Mtakatifu huyu alizaliwa huko nchini Japani kati ya mwaka 1564 na mwaka 1566. Alijiunga na shirika la Majezuiti na akahubiri Injili kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini yalipoanza madhulumu ya Wakatoliki, yeye na wenzake 25 walikamatwa na kuteswa vikali na hatimaye wakasulubiwa huko Nagasaki tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1597. Hivyo kanisa linamtambua mtakatifu huyu pamoja na wenzake 25 kama watu waliojitolea maisha yao katika kuhubiri Injili hata kupelekea kufa kwao. Na hii inawafanya wao kuingia katika orodha ya wafiadini katika kanisa. Hivyo nasi wapendwa, mwaliko mkubwa tunaopata leo katika somo letu la Injili ni juu ya utume wetu. Sisi ambao kwa njia ya ubatizo wetu tunashiriki katika ofisi kuu tatu za Kristo, yaani ufalme, ukuhani na unabii. Leo Kristo mwenyewe anatutuma kwenda kulitangaza neno lake kwa watu. Anatutuma kwenda kuwahubiria watu watubu dhambi zao, kwenda kuwafariji wagonjwa, kwenda kuwafungua watu katika vifungo vyao mbalimbali. Tunapo tafakari juu ya utume wetu huu mkubwa kabisa, tunaona Kristo mwenyewe anatoa mwaliko wa kitume kama ilivyoandikwa katika Injili. Siku ile Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Kwa nafasi yetu katika ulimwengu huu wa sasa, sisi tulio Wakristo wabatizwa tunavaa nafasi ya hawa tenashara. Hivyo nasi kwa kubatizwa kwetu tunatumwa kulitangaza neno lake Mwenyezi Mungu, kuwafariji wagonjwa, na tunapewa amri juu ya pepo wachafu. Ndugu zangu wapendwa, Utume huu tunao utafakari leo ni utume wa kupeleka neno la Mwenyezi Mungu kwa watu. Ifahamike kwamba hatuendi kupeleka habari zetu wenyewe au habari za kudhania juu ya mambo fulani, bali tunapeleka ujumbe wa kweli kumuhusu Mwenyezi Mungu, ujumbe wa amani, ujumbe wa wokovu wa watu. Lakini pia tunatumwa kuitangaza huruma ya Mungu kwa watu wake. Tunaweza kujiuliza, huruma ya Mungu inaonekanaje hapa? Wapendwa katika Kristo, huruma ya Mungu inaonekana katika kuponya wagonjwa, katika kutoa pepo wachafu. Si hivyo tu, lakini pia katika kuwafungua waliofungwa na vifungo mbalimbali katika maisha yao. Hivyo Kristo leo anatufanya sisi kuwa wajumbe wa huruma yake, anatutuma kuwatangazia watu kuhusu kufunguliwa kwao. Wapendwa katika Kristo, sisi pia kama Wakristo wabatizwa tunatumwa kufundisha juu ya toba, yaani huruma ya Mungu inayopatikana katika sakramenti ya upatanisho. Hivyo basi tunatakiwa kuhimizana sisi kwa sisi juu ya umaana na umuhimu wa sakramenti ya kitubio katika maisha yetu, ambayo kwayo tunapata maondoleo ya dhambi na kurudishwa katika hali ya neema, na zaidi ya hapo tunatakaswa na kufanywa safi. Hivyo Kristo huishi ndani yetu akituongoza kwenye njia ya wokovu kuelekea uzima wa milele. Zaidi ya hayo, wapendwa, katika siku ya leo Kristo anatukumbusha wajibu wetu wa kutangaza ujumbe wa matumaini, tukifahamu fika kwamba katika mwaka huu mtakatifu kanisa linaadhimisha jubilei kuu, jubilei ya matumaini. Nasi tulio mahujaji wa matumaini tunakumbushwa kutangaza ujumbe huu kwa ulimwengu mzima ili kurudisha matumaini ya wote walio katika mahangaiko, kuwatangazia kwamba Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa huruma na fadhili yuko pamoja nao. Basi ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuiga fadhila za watakatifu Paulo Miki na wenzake 25 walioyatoa maisha yao wakajikita katika kuitangaza Injili ya Kristo hata kufa mashahidi, yaani kuifia imani yao, ili nasi tunapoitikia utume huu wa Mwenyezi Mungu tujitoe bila kujibakiza katika kuufikisha ujumbe huo wa Mungu kwa ulimwengu mzima, hata ikitubidi tufe kama mashahidi katika kuitetea imani. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateri Anselim Silvano kutoka Jimbo Katoliki Same, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.